Ushauri ule ambao ulitolewa ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ushauri ulitolewa na Mheshimiwa Spika wa bunge lile akishauri serikali itazame upya namna gani mazingira sasa hivi kama anaruhusu magari kutembea usiku. Na bahati nzuri wakati ushauri ule unatolewa, tayari sisi jeshi la polisi kupitia mamlaka ya LATRA tulishaanza majaribio ambapo baadhi ya makampuni yalipewa leseni ya kuanza safari zao saa 11 alfajiri. Lakini niseme kimsingi kwamba kuna baadhi ya njia ruti kwa sasa hivi mabasi bado hatuoni kwamba tunaweza tukaruhusu kusafiri masaa 24. Kwa mfano, mabasi yanayotokea vituo vingine kuelekea njia ya kwenda Kigoma, Katavi, Rukwa pamoja na Bukoba, kutokea vituo vingine kwenda huko, ambapo yatafika huko labda atafika pale Tabora zaidi ya saa 6 usiku, hizo rutu haturuhusu. Lakini yakitokea huko kwenda maeneo mengine ambayo tumeapprove, tunaruhusu yatembee muda wote mpaka masaa 24 tuseme. Kwa hiyo basi kitoka Bukoba kuja Dar es Salaam linaruhusiwa kufika mwisho, alisimamishi popote pale. Lakini kutoka Dar es Salaam likifika Tabora usiku saa 6 usiku lazima tuzuie, kwa sababu hali ya kusalama pale mapori ya Burigi, mapori ya Katavi pamoja na kule Kigoma bado hatujajiimarisha vya kutosha. Na wito umeshatolewa na sasa hivi jeshi la polisi tunajipanga upya ili mabasi yote ambayo yanaanzia safari zake asubuhi hata akipita kwenye mapori hayo usiku yaweze kwenda salama. Lakini yale masaa 24 sasa, kwa mabasi linaweza likaanza safari yake saa 2 usiku, saa 3 usiku, saa 8 linaweza likaanza safari hiyo. Nafikiri mkurugenzi atajibu kwa sababu ndio yeye anatoa leseni na ruti za magari. Isipokuwa sasa hivi kwa maeneo ambayo tunaona yako salama, basi ikianza safari asubuhi linaruhusiwa kwenda pale kituo cha mwisho salama salimini, isipokuwa katika maeneo machache ambayo nimeyataja ya pori la Burigi Chato, pori la Katavi, lakini vile vile na njia ya Kigoma lazima tusubiri. Na ndio maana tulitoa ushauri kwamba wajaribu kuadjust ratiba zao, waombe LATRA ili kama maeneo yao watapita mapema waweze kuendelea na safari bila kusimamishwa popote. Nafikiri kwenye hilo nimeeleweka.
Lilitolewa tukiwepo mimi kamanda na mkurugenzi mkuu wa TIRA na wenzangu watendaji. Tulikwenda kutoa semina kwa wabunge wote wa Jamhuri ya Muungano. Kwa hiyo tulikuwa wageni wa spika siku ile. Spika mwenyewe alihudhuria semina yetu kuhusu shughuli zetu za udhibiti wa usalama, udhibiti wa usafiri pamoja na usalama barabarani, pamoja na masuala ya bima na nini. Kwa hiyo alituambia fikirieni. Na uzuri wakati tunafanya hii semina ilikuwa inasimamiwa na kamati ya bunge ya kudumu ya masuala ya usalama barabarani.
Yeah.
Na mwenyekiti wa kamati ya taifa ya usalama barabarani, naibu waziri wa mambo ya ndani Jumanne Sagini ndio alikuwepo pia pale. Kwa hiyo hili swala ni mtambuka, ninachosema sio LATRA peke yake, sio polisi peke yake, na ni sisi sote. Sheria ya LATRA haina zuio la basi kusafiri wakati wowote. Hatuna sehemu, sisi tunatoa ratiba. Lakini pia hatuwezi kutoa ratiba tu, tunajaribu kuangalia mamlaka zingine ambazo unasema ni swala la kushirikiana. Lazima uangalie historia. Kilitokea nini safari hizi zikazuiliwa? Ilikuwa ni agizo la ofisi ya waziri mkuu kama mnakumbuka, kipindi cha Malecela. Sasa lazima uwe na heshima na nidhamu ya kusubiri mamlaka ile ile ilete kupitia taratibu zile zile. Sisi tukipewa maelekezo ratiba, sisi tutatoa wakati wote, lakini tuna nafasi pia, kwa sababu sisi pia ni wajumbe katika Baraza la Taifa la Usalama Barabarani ambao ndo wanatathmini hali ya barabara zetu, na waziri wa mambo ya ndani akihusika kuona je, huko barabarani kuko salama, labda na polisi wale ambao wako mchana nao jioni watakuwa usiku watakuwepo. Lakini angalau kuna ile special hours zinasafiri usiku, si ndio? Kwenye ratiba zile hatujua nani, msiba ukitokea wana leseni zetu wanasafiri usiku msiba ukitokea, au taxi hizi, mtu ukitaka kwenda airport hata saa 10 usiku utaenda, leseni zetu zile. Lakini kwa maana hizi za public service tumeheshimu mamlaka ile, na mimi naamini ushauri wa spika Utazingatiwa katika hizo level, kwa sababu pia ile ofisi ya waziri mkuu bado ipo na yupo waziri mkuu. Kwa hiyo naamini kupitia channel hiyo hiyo tukipata maelekezo, lakini pia kwa kuzingatia hali ya barabara zetu na usalama, tusije tukarudisha tena ratiba alafu kusema LATRA katoa ratiba. Sisi tutazingatia maombi, na tayari katika maombi hapo watu tumeruhusu, wengine wanaondoka saa 7 hapa wanamaliza safari zao saa 6 usiku kwenda sehemu ambazo tunaona hakuna shida.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.